Sana kuja hapa mtadie. Wazi wazi. All right, asante sana. You are the first person ever to give me a present kutoka nianze hii show. Pigieni makofi. What's your name?
Hello. Hello.
From where?
From Kisumu.
Hello. Hey, give it up for Fellow from Kisumu. Serikali sana. Na mimi wacha nimtafutie moja. Njoo Fellow basi. Njoo Fellow. Give me one. Haya, aha. Haya. So to exchange, come up a players wa just keep playing a bino. I'm beginning my call Fellow, and this is for me. Sasa tuna exchange. Thank you. All right, Nairobi, how are you? Let me say, what? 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 Yes, yes. All right. How are you? All right, lovely people. Thank you so much. How are you, Nairobi? First of all, give it up for Pioneers Band. Hey, you're looking absolutely amazing. Turn to the person sitting next to you, whichever side. Oh, tell them you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like it right now. All right, I understand we have so many people from diaspora, people from the United States of America. Where are they? Wacheni wewe. Hii ndio ubaya yenu. I just want to see those who've just joined us from the United States of America, Kansas, Minneapolis, Washington, D.C., Boston, Texas, Atlanta, Georgia, Odero Kino. Si mungesema hivyo mapema, by the way. I think Kenya is the best country in the entire world. Oh my. Let me tell you.
Get out of here, man.
Yeah. We are so cool that everyone is moving to Kenya. Hello? I feel like preaching Kenya president. Did you know the first man was discovered right here in Kenya? We have Nairobi, Mombasa, that is so cool you wish you were here. And that all these amazing people are so sharp. If you get a D- in Kenya, you qualify to be a doctor in America. Hold it. Do you know we are moving so fast? Even Wakambas who have never sung a song in English, for the first time, we've done an English song called Fundalo. Oh my goodness. Oh, someone hold me. If you believe you're in the greatest country in the whole world, give yourself a big round of applause. Oh, yeah. Oh. And we have so much faith in ourselves, so much mpaka nyasi ya Kidero will grow in 3 days. Say everything is possible. Say yes, we can. Yes, we can. And for the Mzungu, hakuna matata. Jambo. Jambo. Habari. Mzuri. Wakame. Wageni. Ya Kenya yetu. Hakuna hata mtuzo. Kenya yenye rudisha. Kenya yetu. Tuko na Obama. Tuko na Kogalo. Mike Rua wetu. Tuko na Churchill. Wakenya wasuku. Jambo bwana. I can't hear jambo bwana. Oh, man, oh man. Give someone a high five. Tell them you're the best country in the entire world. Oh, my day. I know we have so many Kenyans helping you, the United States of America move forward, helping UK move forward. We're just going to do exactly that.
We're going to go to United States of America right about now, ladies and gentlemen. Are you ready? Are you ready to take the flight? Are you ready to welcome the President of the United States of America? Do we have someone who can sing the national anthem of the United States of America? Because we are that cool. Watu wa Uthiru, tafadhali na Rongai, tuheshimiane. Hii ni Masaya TV. Who can sing the national anthem of the United States of America? All right, you can sing. All right, okay. We're looking for Sarah. What's your name?
Naomi Wambui.
Naomi Wambui.
Yes.
From which state?
Washington State.
Washington. Washington, D.C.
State.
State. Washington State.
Yeah.
All right. Wambui. Wambui, umetoka Kenya pande gani?
Kahawa Sukari.
Ate?
Kahawa Sukari.
Ate? Sawa. All right, okay. Okay, let's rise up on our feet and then you wave the flags and she's gonna do because we need to honor the flag. Okay, Wambui, come over here. Please, ladies and gentlemen, introducing Wambui.
Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave? Wave it, wave it. O'er the land of the free and the home of the brave.
Ladies and gentlemen, let's be standing for the President of the United States of America. Karibu sana.
Well, you may sit. Well, thank you so much. I want to say that this is a great day because it's beyond doubt that Kenya is very safe. And to those people who doubt the safety of this nation, get out of here. Well, I want to pass my congratulations to all of you for coming here. I want to say, oh, I can see my brother Raila Odinga. Raila Odinga, please, can you come over, please?
Well, I heard you call Odinga Baba or Raila Odinga.
It is called Raila Odinga, not Odanga.
So I want to say that, can you just give it up to Raila Odinga?
Aya. Aya. Tingisha bendera ya Another Kenya in Kenya. Hallelujah. Watu walisema ati Barack Obama hawezi kuja, sivyo? Si leo amekuja. Ama mnafikiria ni photocopy ya Barack Obama? Mimi niliwaambia aja hayapo hayaji hayawa, sivyo? Na mimi niliwaambia sasa ndio ndoto ya Wajaluo imekuja correct, sivyo? Sasa niliwaambia mimi kama Raila Amolo Odinga, mimi nataka ni tu exchange. Obama kuja pande ile nikachukua president pande ile, sivyo? Kwa sababu mimi nimejaribu hapa, nimejaribu mara moja, nimejaribu mara mbili, nikajaribu mara tatu na yote napiga bonus. Sasa kwa sababu Obama ameshatengeneza Slumberland pande ile, nikienda mimi huko ni kama tsunami, sivyo? Yes, as I told you, as you can see, Obama said it's a dual citizenship, sivyo? So we have Dallas and we have Dallas, sivyo? We have, these are similarities between America and Nairobi. We have Minnesota, we have Minnesota, sivyo? Last but not least, we want to have an international airport in Kibera. That is, we are going to write to American embassy. And he's saying that the song which was playing is going to talk about it in the White House if it is going to be the national anthem of US, the Tony Nyadundo one. Can you try it again? Is this one?
Raila Odinga.
This guy can do all the types of accent. I know you absolutely love him. Show your love for the very talented Paul Wakimani Oguto.
Oh, oh. E, mama, E, mama, mama, Pina, abela na barochandaga, nyadi masaina, ayato tina, ha, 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 hey, ikiwa masana wapi nduru wewe?
Paulo. Paulo. Hey. Hey. Paulo.
Ah, thank you very much, ladies and gentlemen, for giving me that warm welcome. Ni ile leo nasikia uchovu uchovu, I'm feeling weary. I don't know if it is because I've been sporting of late. What is your best sport? Sport yako ni gani? Unapendanga game gani? Basketball. Ah, that is very nice. You know, for me, my favorite sport is running. Running, yes, running. Running away from responsibilities. Just run. That is the Kenyan trend right now. Saizi, if I see a responsibility, you know the Kenyan man saizi, if I spot a lady na niona hii nataka responsibility, I'd rather run away. That is why men nowadays are running to, wanakimbia kwa wanawake, some sugar mummies, for lack of a better word, internet word, let us use sponsors. Sponsors. Unajua sponsors, you can never handle a sponsor. You and a sponsor, you're not compatible. Hata kwa miaka. Kwa miaka umetoka mmefika Lang'ata, unamwambia wacha tuingie hapa Carnival tusikize Wiz Khalifa, na kuambia hapana. Nipeleke Reminisce nikasikiza Kamande wa Kioi. Ah, ndio. Ndio. Zigata. Unamwambia hapana, hapa ndio wanachezanga muziki mzuri mzuri. Huyu atanichezea chita tisha tisha we. Atacheza ule Kamande wa Kioi atacheza hizi zake. It is like that. Na mpaka anatuma shout out. Anatuma shout out anasema hii ni muziki ya watu ambao wanapenda kukunywa pombe haramu. Huenda msionane tena. Na ndio maana nawaambia mkunywe pombe ambayo ni expensive.
Ambayo kabla ulewe inajipima na rula, na ndio maana ninawadediketia Amarura oboyo adisia Amarura fire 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 rula. Noma. By the time inafika asubuhi mmechotwa na polisi, wewe na sponsor muko police station. Muko na yeye. No, today is an American show. It is an American affair today. We are going to compare America and Kenya today. In America, a teenager became a celebrity just because he saved the life of a cop. Hiyo watu wa Rongai hawajui. Internet. He saved the life of a cop. The cop arrested the teenager, akamwambia I'm arresting you for this and this and this and this and this, na akamweka pingu, na sasa zile anamweka hivi pingu, akashikwa na heart attack. Down, akamwitia ambulance, ikamchota, ikampeleka hospitali. Hapa Kenya vitu kama hizo haziwezi fanyika. Hapa Kenya polisi anakushika driving under the influence, na wewe mwenyewe huna hata pikipiki. Umewekwa ndani, polisi anashikwa na heart attack, unamwambia hongo ndio hiyo imesimamisha moyo. Imesimamisha. Ni nini wewe? Mpaka passers by. Passers by wanakuja, nani ameshikwa na heart attack? Ni karao, ni karao, ni karao. No, it cannot work here in Kenya. Talk about cheating. You know, in abroad there, wangapi wanatoka China? China. I'll talk about China today. In China, a lady caught her husband cheating. A lady caught her husband cheating na akapatiwa tag. You know ile tag, ile placard imeandikwa cheating on my wife. I've been cheating on my wife. Akatembea nao CBD ya China na wanazunguka mpaka hayuko na bibi yake. It's an ordinary day lakini bado anatembea na I've been cheating on my wife. Unapata? Hapa Kenya something like that cannot work. Hapa Kenya tuseme watu waanze kuvaa, Kenya it is very rampant watu kucheat. Mpaka tukisema mtu avae placard according to the people you have cheated on, unapata mtu mwanaume ameamka asubuhi amevaa placards 10, bibi amevaa 25 na wako Kencom. Wako Kencom wanatafuta basi. Wengine people like Owago Nyiro. You know Owago Nyiro? Owago Nyiro unampata bila placard, unamuuliza Owago. You have no placard. Kumbe anafuatwa na pick up. Ladies and gentlemen, my name is Apollo Wakimani Ogutu and I love you all.
But right now, I want to introduce to you a guy who we started the show together from season 1. I know you all absolutely love him. He's a conscious man right now. So much has been talked about him, and we're so glad that he's back. So, ladies and gentlemen, you all know him for the catchphrase, Ayeya. Show your love for one and only Elias Makori. Oh, yeah.
Ayeya. Kuwa miss nayo. Watu wangu jo. Siku hizi naona tu kwa TV bana. Unajua Obama vile amekam, amekuja na vishasha mingi sana. Lakini ukicompare hiyo security ya Obama na ya Kenya, kuna very big difference. Hapa leo unapatanga ni Navy SEAL. Jamaa ako hivi, si ati anataka kushoot mtu pande hii, anashoot mtu pande hii. Amepiga hesabu vile hiyo bullet itaenda hivi alafu iende hivi. Hapa Kenya unaona kama karao akienda kufuata mwizi, jamaa ana shoot ni kama anarusha mawe.
Unajua Obama anaweza kuwa nafikiria anajua security yake kuliko vile tunaijua. Mimi namwambia wacha akuje mtaani ndio ajue tunajua security yake. Ushaipata wajuaji? Mtu anakuambia sikiza nikuambie mtu wangu. Pale kuna Navy Seal, NYPD, FBI, CIA, MASWAT na bado hesabu USYS au ni NYS wa huko. Wewe buda. Unajua mjuaji kwanza, mjuaji hujijaza hata kama ajui. Jamaa anakuambia yani design nyingine mpaka unaweza convincika. Sikiza nikuambie na kuambia wewe hizi vitu soma. Wewe umesikia gari ya Obama inaitwaje? Inaitwa Beast. Wewe unajua Beast inamaanisha nini? Barack entering Africa. Security tie. Enyewe kama kuna watu walituchocha ni watu wanaitwa wahenga. Wahenga wanatuambia ati kupotea ndio kujua njia. Hiyo ni kama kutuambia Churchill ni brown skin. Wacha tujaribu practical. Tupotee, tumepotea, si ndio? Tupotee, si ndio? Tumepotea? Tumepotea. Tumepotea. Sasa kujua njia iko wapi hapo? Unajua ukipotea kuna zile vitu lazima zibadilike. For example, there is no way unaweza kuwa umepotea miaka kaa 5 alafu expect watu watakusalamia tu vinormal. Hapo lazima salamu zibadilike. Utapatana salamu zingine mpaka zinakutisha. Wewe unaenda kusalamia jamaa hivi, unapata jamaa amekaa hivi. Mpaka unaanza kushindwa, jo, unajiuliza maswali hata hazifai. Kwani Gor Mahia imenyang'anywa ligi nini? Si kunyang'anywa ligi. Hii ni salamu amechanga miaka 5, alafu anataka kukupatia. Sasa kwanza sasa hivi vile sisi watu wa Nairobi hatupendi kwenda ushago. Miaka 10 wewe unapiganga tu simu. Unaendanga ushago sasa unapata na salamu nyingine na kuonyesha kumbe chips ni viazi. Na ugali ni ile ya kusiagwa. Wache hii nyingine ya pakiti. Jamaa wafura wanyonyi anakusalamia maseme kutingisha hivi. Yeye kwa akili yake anajua amekutingisha mkono peke yake. Lakini in real sense amekutingisha mwili yote uko hivi. Hiyo salamu hata kujibu ni noma. Aparikani pona. Watu namna gani Nairobi? Ayeya. Enyewe kupotea solution ni kuuliza njia after umekubali umepotea. And Jesus is the way, the truth and the barikiwe.
First of all, I need to say something. I was in Mombasa the other day. We called by the county. They're organizing a cultural festival. Inakuja hii Agasti. Na hope kila mtu ataelekea Mombasa. Asante sana Bwana Tumbo kwa kunialika. I want to tell you someone whose dream was made reality by Infinity Capital. Jamaa wazindua chapa. Umesikia sasa wazindua chapa? So I wanted to see some of the winners, if it's true and if I could talk to them. So I managed to get some of the two winners, millionaires. You want to see them? So the first millionaire for the night, thanks to Zindua Chapa. Let's put our hands together for Isabel. Let's appreciate Isabel. Isabel, karibu sana. Karibu sana, Isabel. I'm greeting a millionaire here. Karibu sana, Isabel. Then, tuko naye Mzee John won a whopping 10 million Kenya shilling. So ladies and gentlemen, please help me introduce on stage John. Karibu sana Mzee Okamwa. Oh, karibu sana. Karibu, ni karibu. Karibu sana.
Karibu sana. Asante sana kwa wasikilizaji wetu walio Japan, tunaongea Kifaransa kwa kidogo, tutawarejea punde punde. All right, let's appreciate our winners for today. And also from Infinity Capital, let's appreciate Mr. Nat Kariuki. Karibu sana, Mr. Kariuki, who will explain to us. Karibu sana, welcome, welcome. Karibu sana on my bench. All right. And thank you so much, DJ E, for playing that song. I need some money. I also need some money. Karibu sana. Great. Isabel, who did you share the news with first? Uliambia nani?
Niliambia my boyfriend.
Unajua kuna vitu za kuambia boyfriends, kuna zingine za kuweka, si ndio? So you're an amazing lady. So you called him and told him, honey.
Yeah, I've won a million bob. And alifurahi sana.
Akasemaje? Akamwambia, I knew I love you so much.
Kabisa.
Akakwambia tunaanza biashara automatic. Guy, you're so cool. How do you tell, ladies, how do you tell someone you've won a million shillings? Will you tell your boyfriend you've won a million? Ladies, if you can tell your boyfriend you've won a million, clap once. If you can keep quiet, just clap twice. Mungu aendelee kuonekania. No wonder you can't win anything. Kwe kalabau yugo sisi nesa. Ikalabau ikane mule kweta. Ikalabau. Yue. Awi. Kokotiko. Ulisikiaje baada ya kushinda shilingi milioni 10?
Baada ya kushinda shilingi milioni 10, hata nilisikia kama nataka kuanguka. Mpaka jamaa nilikuwa naye akibeba na kibikibi akanishikilia, akaniambia nisimame imara na kwanza nisikize kama ni kweli.
Yeah. Mzee, milioni 10 ziko wapi?
Milioni 10 kwanza nimetoa fungu la 10 la Mungu. Hiyo nikapeane kwa Mwenyezi Mungu ambaye alinifanya nipate hizo milioni 10.
Zile zingine?
Zile zingine bado siko kwa account.
Yeah.
Na nitajaribu vile niwezavyo nisomeshe wajukuu kwa sababu sina mtoto kidogo.
Yeah.
Wajukuu wasome mpaka mtu afike mahali ambaye anashindwa na masomo yeye mwenyewe.
Hongera sana na Mungu akuongezee miaka uone hao wajukuu wamekuwa mpaka wakapata degree, sio?
Asante sana.
Quickly, Kariuki, tell me, so many people don't believe in hii michezo ya ku participate. Tell me, is it true and what's happening? What's the procedure?
The game is very, very true.
Yeah.
Each and every hour for 24 hours, someone wins 2,500.
Right. Right.
We had the 10 million and two winners have already won them.
Right.
And right now we have, every Sunday we give out 1 million shillings in cash.
In cash.
All this money is cash.
Mm-hmm.
Then we have the grand prize of 50 million shillings.
Okay.
Yes.
So I can be a millionaire, 50 millionaire.
50 millionaire.
50 shillings. 50 million.
50 million.
50 million.
Yeah.
Wacha nikwambie, mimi nikishinda 50 million hutawahi niona hapa. Ha ha. Okay, look at the under your seat, see what is there. See if you can be winning something thanks to Zindua Chapa Infinity Capital. Who knows? Let me see. Oh, you can wave it if you see an envelope under your seat. Let me see. Aha. You want some money? You want some money? Hamjapata? Kwani upande hii nini imefanyika? What is this, Jerry? What have you won?
A gift card.
So you want a gift card? Yeah, how much?
1,000 airtime. 1,000 bob.
1,000 shillings airtime. Usimpigeni makofi. Na wale wengine wote ambao wameshinda. Joro.
Wewe. We. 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 Twende DJ tafadhali. We.
Watu wana wivu. Kuna mtu hapa nyuma ameniambia nakaa sofa set. Ni ukweli? Eh? Nakaa sofa set. Wangeshi wa Amerika ametuimbia national anthem. Na ni kweli nakaa sofa set. Otherwise, hello hello. Obama is coming na kuna watu wameanza kutake advantage. Madaktari wakiamua watibu mtu. Nimeenda hapo nikamwambia, naumwa na kichwa. Unaumwa na kichwa. Unapenda Obama? Nikamwambia hiyo ni stress ya nyasi kutomea na siku mbili. Unajua madam, hizi vitu mnawatch hizi soap operas inawadanganya. Unajua mzungu akilala alafu aote, dem aote, there is a way you react. Anamkanga. Why? Bwana akamwambia, what's wrong? Don't touch me. I don't trust anybody. Don't touch me. Mpaka mzee anakuwa kama reke. Honey, please relax. Please. Dem wako, don't touch me. I don't trust anybody. Mzee anamnyemelea, anakuja nyuma yake anamshika, anamwambia, honey, relax. It is just a dream. Mamangu ishi maisha mbaya, ndoto ilimdanganya. Ameota vibaya akaamka. Why bwana? Babangu ako, nini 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 sasa, nini nini sasa? Usinishike. Wacha bagi. Wacha bagi. Sasa ni nini? Kai nimeota vibaya. Umeota na nini? Nimeota watu wawili wananikimbiza na panga, wanataka kunikatakata. Kubafu. Mimi nimeota wewe ukinikatakata. Nimetoroka na suspect yako hapa. 6:30 inafika. 6:30 inafika. Hata hana fare kurudi nyumbani. Mambo ina change. Baba, nimerealize unasikiza majirani. Nipatie hata kama ni sukuma. Now, by the way, this goes to the Ministry of Education. Sijui camera Ministry of Education iko wapi? Ministry of Education, when you're setting up exams, kwanza sana sana Kiswahili, mjue kuna shule za Kiambu na za Mombasa. Unajua Mombasa wanajua Kiswahili and they are very creative. Katoto kanapatiwa swali rahisi, yani ngumu, anaambiwa endeleza insha ifuatayo. Baada ya maji kuzidi unga. Endele. Katoto very creative ka Mombasa. Baada ya maji kuzidi unga, hapo ndipo Moses Kuria alitoka kwenye jumba la habari. Hii ni baada ya yeye kuulizwa swali ngumu ambazo zilimghadhabisha. That is the, hiyo ni ile ya kwanza. Alafu anaunda the body, anaweka siasa, alafu anamaliza anasema hapo ndipo nilijua maji yakizidi unga. Akamaliza. Kinuthia alikopi hiyo insha. Kitu ya kwanza aliona hapo ndipo nilijua maji yakizidi unga. Kikapatia insha kikaandika baada ya maji kuzidi unga. Endeleza. Nikaenda duka nikanunua unga ingine. Thank you ladies and gentlemen, I love you.
Thank you so much, DJ. Tell your neighbors, chube. There are things wazungu wanafanya you will never do no matter how hard you try. These guys, unapata mzungu anaenda kuambia mtoto wake good night. Anamwambia, baby, have a good night, I love you. Mwah. Akienda, mtoto anasema, mommy, don't switch off the lights. I fear darkness. Mtoto wangu alijaribu. Na mzungu anawacha lights usiku yote mpaka asubuhi. Angu alikuja hata asiati kupeleka mtoto wake ati mtoto wake ati good night. We don't say good night. Haya, tuonane kesho, toka. Mkocho. Kocho wewe ndo lala wewe. Mtoto akaingia nyumba. My uncle came to confirm mlango, akuja akavuta mlango. Ya. Akaambia unajua mtoto wa home ana ile ati mommy don't do that no. Usisime stima. Naogopa giza. Siku ile utalipa bili ya stima hii nyumba, tutaweka mpaka street lights kwa nyumba ikumulike hivi usiku ulale.
Wazungu, mtoto akiumia, they believe in a child is a bundle of joy. Mtoto akiumia kidogo tu, "Mommy, I'm hurt." Anaambia, "Well, I just tripped on the stairs. Oh my gosh, we put elevators in this house. Are you okay?" Very nice. Mimi nakuambia injuries tulikuwa tunapata tukiwa watoto. Unasikia Magibruta ako wapi? Ako hapa, marago imeingia kwa masikio. Your mother doesn't care. Anasema, "Ati maragwe ya nani? Yangu." Hiyo maragwe sijui mtatoa aje patio ndio mtakula lunch. The other day, even here in Nairobi, what happened? Yani wazungu, mzungu, mtoto akichelewa kufika nyumbani from school, even 1 hour, wanapiga paka, wanapigia simu shule, "Is everything okay? Jeffrey is late by 1 hour. He's never done this." Paka, kama hata Nairobi juzi you tried, wazazi wakapigia paka Red Cross because ilinyesha, watoto wamechelewa kufika home. Umepotea 3 weeks. Hakuna mtu anajali. Mpaka unasema, "Ai, na ule mtoto wako wapi?" Unasikia baba yako, "Wachana naye bwana. Usikia kuna kelele saa hizi." I don't know why ladies mnanyoa eyebrows alafu mchore. Ya, ati? Ati urembo. Kwani Mungu akiweka hapo ilikuwa nyasi? Alafu sasa there's a lady alichora alafu ikapita imeenda hivi. I saw, nikamwambia nkongo, "Huo nyuma yako usiangalie." Akasema, "Nini? Wewe uangalie peke yako, naangalia." Hata yeye riziki angalia kweli, wewe msiangalie. And then what we normally do as men, when you see that, you don't tell, unasema tu, "Hey, Mungu asaidie." And then it's all gone. Yeah, my uncle aliweza kupatia lecture. Wewe msichana. Yaani wewe, Mungu alichora tu hapo akaweka, wewe ukafuta na ukachora same same place. Si ungechora hapa chini umuoneshe wewe ulikuwa ulikosea. The fact that huo dem alichora ikapita hivi ikaenda akamwambia, "But makosa si yako, usijikosee, usiamue ati oh nini nini. Ah ah. Wewe ulichora tu mzuri, shida yako ni moja, wachana na pikipiki." Unapanda pikipiki inaanza kusonga, inasonga, inasonga. By jioni itakuwa bandana unaifungia hapa nyuma wewe. When white people, when guy, even here in Nairobi, when you see somebody reversing naenda kugonga chuma, see you say, yeah, we unagonga chuma, and then the guy stops, yeah? I say, "We bwana, hujaona?" Anasema, "Yeah, sijaona, poleni, asante. Thanks for rescuing that." And home, reverse unaenda kugonga chuma. Wakwambi, kuja uone, kuja uone. Kuja uone sinema. Iko! Making matters worse, they don't just say that na kwenda, wanakuja na kwambia, "Eh, wewe ni mjinga sana. Niliona nikajua huyu mtu alisomea wapi huyu. Kuna mtu anaweza unda hii gari. Nikupe namba yake?" Yeah? Home, oh, even me, I don't like people who hoot, yeah? It's not nice. Like, hoot when it's necessary, si ndio? Yeah. My uncle too doesn't like mtu wa kuhoot. Kuna jamaa alimpigia honi juzi alikuwa na kosa akasema, "Hey, wewe nini wewe? Unapenda hiyo kitu sana. Wacha nikuulize, uko na fundi? Enda kwa fundi atoe hiyo kitu kwa steering, aiweke kwa kiti. Ukiingia kwa gari yako unakalia inalia ti. Ufike mahali unaenda urudi kwa nyumba utoke fanya tit."
Right about now, ladies and gentlemen, introducing the very beautiful Lady Maureen from Nyanza. Show your love for Lady Maureen. Hold up.
Ai,
Lady Maureen.
Wapi mikono juu?
Lady Maureen.
Abiro biro nyakodongo seme na biro mo. Abiro nyakodongo seme na biro mo. Abiro kabiro Gor Mahia abiro mo. Raila wuo Nyalego mano jagor. Obama jagor Mahia.
Gor Mahia.
Churchill jagor Kogalo.
Chachilo, Chachilo.
Churchill kogor Kogalo. Warembo wapi nduru?
Wapi nduru ya Angel. Hey, hey. That song Kogalo. Hiyo ulikuwa unaimbia Gor Mahia. Umekuwaje hiyo siku yote?
Okay. Mimi kwanza ni supporter wa Gor Mahia. Na ninapenda Gor Mahia. Nilivyotengeneza wimbo ya Gor Mahia, nilipata wengi wao sana walifurahi. Na wakanitia nguvu kufanya kazi na bidii.
Ndio. Sasa miaka ngapi tunafanya Lady Maureen?
Miaka ngapi nikifanya? Nilianza mziki mwaka 2004.
Yeah.
Rekodi yangu ya kwanza nikarekodi mwaka 2005.
Yes. Sasa umefanya nyimbo ngapi?
Sasa niko na album 5.
Album 5. Okay. Owago, did you have a question before we do the
Semeji? What motivates you? Because you don't even sing with your mouth. Kuna intestine. Aneno mana ka koro yie ma koro mulo gino mos.
Okay, ukiimba na moral na uimbe na bidii na kila mtu ajue uko serious na kazi yako, kila mtu atakuwa na interest ya kujua kenye unafanya.
Yes.
Na kila mtu ukiwa na roho ya kupenda kazi yako, pia wananchi pia watakupenda na watafanya ukue juu.
Sasa ebu ambia wale mashabiki wanatutazama huko nyumbani, waongeleshe na lugha ya nyumbani.
Haya, awacho kama kuom onagi mantie nyikwa Ramogi Ajwang', aherou kendo arwakou mondo utim kinda, usupportwa, umiya support kuom Lady Maureen mondo ati tich maber. Nyithindwa mabiro chien be ukony mondo obed kaka wan. Mano e kwayo manyalo kwayou.
Erokamano, erokamano. And now to the award-winning song.
Abiro biro nyako dongo seme na biro mo. Abiro nyako dongo seme na biro mo. Abiro kawiro Gor Mahia abiro mo. Raila wuonyalego mano jagor.
Hey!
Agwambo wuonyalego tinga jagor.
Mulika hapa.
Bari wuod Bondo mano jagor. Ngala ere mano jagor.
Hey, Lady Maureen.
Edia kumu mano jagor.
Kila moto.